Mheshimiwa, hii taarifa ya kufukuzwa wanachama umeipokeaje wewe binafsi?
Binafsi nimeipokea kama ambavyo nimesikia kwenye vyombo vya habari, lakini niseme kabisa rasmi bado sijapata barua, kwa sababu utaratibu wa siku zote wa kiutendaji, iwe ni wa vyama vya siasa, iwe ni serikali, ni kupitia barua ambazo huwa tunaandikiwa. Kwa hiyo mimi hapa binafsi nasubiria hiyo barua ya Chadema ambayo itaonyesha ni kwa namna gani ama kwa nini wamenifukuza. Kwa hiyo nijue, na baada ya hapo nitachukua hatua, nitazungumza na vyombo vya habari juu ya mustakabali wangu wa kisiasa hapa nchini. Kwa hiyo kikubwa ambacho mimi nimejaribu kukieleza kabisa kwamba pamoja na kwamba nimewasikia kwenye vyombo vya habari, nimekitumikia hiki chama kwa muda mrefu sana, zaidi ya miaka 10, nimekuwa mbunge na nimekuwa na mwanachama. Kwa hiyo tu wafahamu kabisa kama wameamua kunishughulikia basi sawa, na mimi nimepokea. Mimi bado kijana, umri wangu uko miaka 35 tu sasa. Kwa hiyo muda wangu wa mapambano ni mrefu, na nimeahidi mahali popote ambapo jasho langu nimeliweka basi nitapita kila hatua kuhakikisha narudisha. Lakini huwezi kufikia hatua unamfukuza mbunge au unamwamrisha mbunge kama mtoto mdogo. Yaani hakuna kwenda. Yaani wewe unakurupuka tu, wewe uko Dar es Salaam huko unakurupuka kuamrisha watu wazima. Huo sio ustaarabu wa kiuongozi. Na siku zote sisi Chadema tumekuwa tukilalamikia CCM kwamba wao haifanyi hivi, haifanyi hivi, na wewe unafanya makosa yale yale. Mimi nakumbuka mara ya mwisho Dr. Bagonza alizungumza semaje? Nyinyi vyama vya upinzani mnapopambana na chama tawala, manake mnatakiwa muwe wasafi mara 10. Sasa kama nyinyi hamna dola, unaweza kuwaburuza wabunge wako hivi. Siku ukishika dola itakuwaje? Leo huna usalama wa taifa, leo huna jeshi la polisi, huna jeshi la magereza, unaweza kuwanyanyasa. Yaani inafika mahali mtu anafikiri yeye ni Mungu kwenye iko chama, kwamba yeye ndio hapa duniani amepangiwa kupangia watu maisha, kwamba yeye akiamua kwamba uharibikiwe kisiasa basi yeye. Na bahati mbaya sana ambacho nimekiona katika kipindi kifupi, Chadema imekuwa na tabia ya kugroom vijana, lakini wakati huo imekuwa na tabia ya kuua vipawa vya kiuongozi. Umeona kwa Zitto Kabwe, umeona kwa kina Kafulila, unaona sasa kwa Silinde, umeona kwa kina Profesa Kitila Mkumbo. Yaani asilimia kubwa utaona ni vijana. Sasa huwezi kutengeneza talents ambazo baadaye wewe mwenyewe unakuwa wa kwanza kuziua kwa hofu ya nafasi yako ya mwenyekiti wa chama au hofu ya kuwa kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni. Oh, after all mwenyekiti Freeman Mbowe umri wake umeshakwenda. Ana muda wake mfupi tu sana wa kuondoka katika siasa. Hatuwezi kupambana naye sisi, muache akae, kwa sababu katika siasa mwisho upo. Aidha utakufa au wananchi watakuondoa.
Silinde, wewe ni kijana mdogo kama unavyosema wewe mwenyewe na unadhani hatua hii wewe ya kufukuzwa katika chama itakuathiri kiasi gani katika safari yako ya kisiasa?
Haiwezi kuniathiri chochote. Kikubwa tu ambacho naweza kusema ni kwa sababu nilikokuwa nilikuwa nimetengeneza marafiki ambao nitawapoteza kwa muda, lakini nitajenga marafiki wapya kwenye vyama vingine. Vyama vipyo. Na bahati nzuri ambacho namshukuru Mungu, nchi yetu inaamini katika mfumo wa vyama vingi. Kuna CCM, kuna NCCR Mageuzi, kuna ACT Wazalendo, kuna Tadea, kuna vyama vipo vya kutosha. Kwa hiyo ndio maana ninahitaji muda hapa nikae nitafakari. Nimeshasoma katiba za karibu vyama vitatu vinne, nimeshazisoma na kuzipitia. Sasa nahitaji kutafakari zaidi na kumshirikisha Mungu kwenye maamuzi yote nitakayofanya, kwa sababu lazima maisha yaendelee. Yaani hawa sio kwamba wanaoweza kunifungia maisha mimi, yani kwamba watakachokiamua wao, mimi nilishakuwa nimejiandaa kisaikolojia kwa uamuzi wowote ambao watauchukua.
Ndio maana ulikuwa ushasoma katiba za vyama vingi, kwa maana ulikuwa unaelekea kutoka.
Nilishakuwa nimeshasoma hizo katiba. Sio kwamba nilikuwa naelekea kutoka, ni kwa sababu moja ya sifa ya kiongozi mzuri ni yule ambaye lazima uwe una uwezo wa kuangalia na adui yako anafanya nini. Ndio maana wanasema unapokwenda vitani ama unapokuwa kwenye biashara lazima ujue mshindani wako anafanya nini. Yaani ukiwa wewe ni kampuni ya maziwa ya Asas, lazima ujue Tanga Fresh anafanya nini, ndio maana anafanikiwa. Kwa hiyo hata mimi nimekuwa na hiyo hulka. Sio kwamba nimesoma labda baada ya hili tukio kutoka. Nimesoma miaka yangu 10 yote, ninazo hizo katiba za vyama vyote, nimekuwa nikizipitia mara kwa mara, kwa sababu nature lazima ujue kwa nini hawa wanafanikiwa, kwa nini hawa wanashindwa, na ndio uongozi. Lakini kama hutaki kujua mbinu za mwenzako, wewe ni sawasawa unapigana vita na nani, na giza ambalo huwezi kujua mwisho wa siku kule gizani nani yuko kule ndani yake. Kwa hiyo msimamo wangu bado utabaki pale pale kwamba sitakata rufaa juu ya uamuzi wa Chadema. Nitafanya uamuzi na maisha lazima yaendelee.
Bila shaka itakuwa mpaka sasa kuna